Yale ambayo dunia imefika mahali na kuzomea, yale ambayo dunia imefika mahali kakudharau, kwa Yesu Kristo utavikwa vazi jingine. Inawezekana unatembea barabarani umevaa mavazi yako, lakini katika ulimwengu wa roho mavazi yako yamechanika. Yesu Kristo anataka akupe heshima katikati ya dharau. Yesu Kristo anataka akuheshimishe katikati ya dharau. Yesu Kristo anataka, anasema hivi, anaibisha, anatumia vile vitu vidhaifu kuaibisha vile vyenye nguvu. Yesu Kristo anataka aibishe vile vyenye nguvu katikati ya mahali ambapo ulipo. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni wa thamani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usijidharau, usijione ya kwamba wewe hufai. Toba inamkaribisha Yesu Kristo. Toba inamuondolea adui mwovu shetani uhalali wa kukumiliki wewe. Na ndio maana mwana mpotevu alipofika kwa baba yake alitubu, akasema ya kwamba sistahili kuwa mwanao, wala sistahili kukusogelea, hata mimi nastahili kuwa mjakazi wako. Kwa ile toba ikamwambia, yaani baba yake akaona kwamba hiyo haina haja, wewe unastahili kuwa karibu nami. Na siku hiyo akafanya karamu kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo toba utakayoifanya siku ya leo itamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako, na Yesu Kristo atakuwa karibu nawe, naye atakuwa mtetezi wako, naye atakuwa furaha yako, naye atakuwa burudani yako, naye atakuwa ushindi wako, naye atakuwa ngao yako, naye atakuwa nuru yako, naye atakuwa maji yako ya uzima, naye atakuwa majibu yako, naye atakuwa mwamba wako, naye atakuwa kimbilio lako, naye atakufuta machozi. Huyo ni Yesu Kristo, shujaa wa vita, jemedari wa vita. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anakupenda sana. Usijidharau, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Yesu Kristo akupendaye. Yeye aliyemkumbatia yule mwana mpotevu, akamkumbatia, hakujali ya kwamba ni mchafu, hakujali ya kwamba ananuka, kwa sababu yule mwana mpotevu alikuwa anatunza nguruwe, na kutoka kwenye nguruwe akaja moja kwa moja kwa baba yake. Baba yake hakujali ya kwamba ananuka, baba yake hakujali ya kwamba huyu mtu hafai. Neno la Mungu linatuambia akamkumbatia. Jina la Bwana libarikiwe. Utapokuja kwa Yesu atakukumbatia pamoja na uovu wako, atakukumbatia. Then atajua sasa aondoe.